Lakini bado hawaweki. Sio kuna shida gani? Waweza kushinda ulimwengu, waweza kushinda katika ulimwengu huu, lakini bado ndio imekuwa shida. Vitu vingi vya vijana vimekuwa ni katika habari ya mapambo, lakini neno la Mungu kabisa na mtunga Zaburi anatuambia, je, jinsi gani ambavyo kijana aweze kufanikiwa katika maisha yake. Soma Zaburi 119 na mstari wa 9, soma. Mjapana tu hivi, hakuna Biblia humu ndani.
Inasema, Jinsi gani kijana aisafishe njia yake.
Ndio. Ndio.
Kwa kutii.
Jinsi gani? Sikiliza kwanza, koma kwanza hapo. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Sikia niambie watu wa Mungu, ngoja nikwambie, katika ulimwengu huu watu wengi sana, vijana wengi wameshindwa kujua namna gani waweze kusafisha njia zao. Katika dunia hii vijana wengi wameshindwa kujua namna gani waweze kuonekana wajanja, namna gani waweze kuwa na malengo makubwa katika dunia hii, namna gani waweze kuishi. Wameshindwa kujua namna gani waweze kuwa washindi katika ulimwengu huu, wameshindwa kujua. Na hata hivyo mtunga Zaburi anakuja anasema ni jinsi gani kijana isafishe njia yako. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu uliyekaa hapa, kama unatamani uweze kusafisha njia zako, uweze kusafisha ujana wako. Kuna watu wanauliza, nitafanyaje niweze kupata mchumba aliye bora? Nitafanyaje niweze kujua si nini? Nitafanyaje niweze kutulia katika imani? Vijana wanauliza maswali mengi sana. Nitafanyaje niweze kuheshimika katika jamii? Nitafanyaje niweze kufanya hiki? Wanajiuliza maswali mengi. Vijana wengi wanataka heshima, wanataka kuthaminiwa katika jamii. Je, suluhisho ni lipi? Tufanye nini? Kijana afanye nini? Hebu malizia.